Tough zote, yani hamna mechi ambayo unaweza ukasema eti kwamba ilikuwa sijui tough zaidi, hamna. Mechi zote ni ngumu kiukweli.
Ni beki gani kwako ilikuwa ni changamoto la kumpita kwa mbinu ambazo wewe ulikuwa unaona huyu alikuwa ni mgumu, ukizingatia pia mmekutana Simba na Yanga pia?
Ase wote mabeki wagumu, yani kiukweli ligi kuu hamna mchezaji ambaye dhaifu yani. Kiukweli ligi ni ngumu sana. Yani kuna muda unaweza ukasema bora ya mchezaji ambaye wa timu hizi kubwa ambaye unaweza ukakutana nao yani, lakini hizi mechi nyingine ukiondoa Simba na Yanga, kiukweli mabeki ni wagumu sana sana.
Inakupa motisha gani kutazama hizi mechi kubwa ambazo tumezizoea Giant Simba na Yanga, kwa wewe mchezaji ambao unaamini kwamba bado ndoto yako kuipambania zaidi katika soka? Nini ambacho unajifunza kupitia katika hizi timu kubwa unazokutana nazo katika michezo yenye pressure na mashabiki pia wanakutazama kwamba kuna kitu ambacho unacho? Na sasa tunaona zungumzo kubwa katika mitandao ya kijamii hususan ni pia ni miongoni mwa neno ama miongoni mwa jina Chobwedo. Nini haswa komenti yako ambao unaiona katika kila ambacho unakifanya kutimiza ndoto zako pia?
Mimi kiukweli yani mimi najiona kawaida, yani mimi nacheza tu kawaida kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo mambo mengine ya mtandaoni labda ni mtu binafsi anaongea kuzungumza, lakini mimi najiona ni mchezaji wa kawaida, bado na safari ndefu ya kupush. Kwa hiyo nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Yani sina kikubwa sana cha kuwaaminisha watu labda mimi ni mchezaji bora zaidi, hamna. Mimi ni mchezaji tu wa kawaida, nacheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu.
Tutegemee kumuona Chobwedo zaidi ya
Mabadiliko yanakuwa makubwa kulingana na timu. Sasa hivi timu imechukuliwa na taasisi kubwa, kiukweli mabadiliko ni makubwa sana. Kwa hiyo hamna changamoto, kwa hiyo timu ni nzuri kiukweli. Kwa hiyo hapa tunapofikiria tu ni kupushi kuibakiza timu, ila hamna changamoto yoyote ya kusema kwamba timu sijui nini. Kiukweli kila kitu kiko sawa.
wategemee makubwa sana mashabiki kwa hiyo.
Kiukweli wategemee makubwa, nataka tupushi tuweze kuibakiza TRA kwenye ligi.
Ulionekana ukiwanyanyua mashabiki baada ya ilikuwa inapigwa kona ile pale Arusha. Pengine ulikuwa unatazama nini? Ulikuwa unaona ili goli kabisa au mechi mmeikamata au namna gani vipi?
Hamna, game situation tu, game situation tu inatokea.
Au vibe?
Kuna wakati mnaona muda umekaribia kuisha, alafu mnaweza mkapata kitu, kwa hiyo inatokea tu, yani inatokea sometime kwenye mechi, ila sio kwamba labda nilifanya vile, labda sijui kuna kitu nilikuwa nataka kufanya. Hamna, ni game tu situation imeweza kutokea kama vile.
Chobwedo, nina swali moja la kiuzushi. Mchezaji gani kwako bora ambao unahisi katika ligi ya NBC unaona huyu ni mchezaji ambao kidogo mimi naweza nikapita katika njia ambazo anapita pia?
Kiukweli mimi niko tofauti sana, yani wachezaji wengi wa ligi kuu ni bora, kwa hiyo mimi namheshimu kila mtu kwa sababu ligi kuu ndio level ya mwisho. Kwa hiyo huwezi ukasema labda mchezaji ambaye anacheza Super League ni wa kawaida. Kwa hiyo kiukweli wachezaji wote ni bora, mimi na respect kwa hicho, yani wote ni bora. Sijaona mchezaji ambaye sio bora.
Bwana Chobwedo, shukrani sana.
Shukrani pia, asante sana.
Basi lako kubwa na
Sasa.
Kiukweli nimeingia asubuhi kweli, nimeingia mtandaoni asubuhi, nimeonaona tu hivyo nimeona. Kwa hiyo pia sio jambo baya, unamshukuru Mungu kwa kile ambacho umekifanya, watu wameweza kukiona, kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mungu, namshukuru tu Mungu kwa hichi kinachoendelea.
Chobwedo, baada ya performance katika michezo miwili ambayo umekuwa na performance ya juu na kufahamu na kufuatilia ni mwendelezo wa kiwango chako, lakini katika michezo hii mikubwa ambayo watu wengi wamekutazama na wanazungumza, baada ya mchezo wa jana, hata meneja habari wa Simba Ahmed Ally amezungumza ubora wako ulivyoweza kumtesa zaidi Nickson Kibabage. Kuna ofa zozote ambazo zimeanza simu kuita hivi sasa, labda kutoka kwa meneja wako kukufahamisha kwamba kuna timu ambazo zimeanza kukuhitaji?
Kiukweli nimeongea na meneja wangu mpaka jana, lakini hamna taarifa yoyote, na mimi bado pia na mkataba na TRA. Kwa hiyo kiukweli bado sijapokea simu yoyote ya ofa nyingine, lakini mimi bado ni mchezaji wa TRA na bado pia na mkataba na TRA.
Una mkataba na TRA, labda mkataba wako mpaka sasa hivi bado wa muda gani? Bado mkataba mrefu au tayari unaelekea elekea?
Sasa unaelekea elekea.
Unaelekea elekea. Kwa timu ambayo inamtaka Chobwedo wanaweza wakaja wakagonga hodi TRA wakazungumza na meneja.
Wataongea na meneja wangu, watazungumza tu.
Chobwedo ni Mtanzania, lakini tumefahamu kwamba ni winga ambaye watu wanakuzungumza sana, na tunaona baadhi ya vilabu vinaleta mawinga kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na hawafanyi vizuri. Siri ya Chobwedo kufanya vizuri na kucompete na mawinga kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na kuzungumzwa sana ni nini?
Mimi naona yani kwa mimi ninavyoona kiukweli, yani mimi nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo siwezi nikasema labda na kitu kikubwa kuwashinda hawa wanaokuja kwa sababu ni wachezaji wazuri. Yani mimi nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo nashukuru yani hicho watu wa Tanzania walichokipokea, ila wasione kwamba mimi ni bora sana, hapana. Yani mimi ni mchezaji ambaye Nasikiliza tu maelekezo ya mwalimu, nacheza kadri ya uwezo wangu, naonesha nilichonacho. Kwa hiyo mimi sio kama eti mchezaji fulani labda mkubwa sana na washinda wachezaji wengine, kiukweli hapana.
The way unavyocheza unajiona ni aina ya winga wa namna gani?
Kwa mimi naona yani kiukweli mimi sijiangalii kiukubwa sana. Yani mimi bado nahitaji ni pushi tuisaidie TRA iweze kubaki kwenye ligi. Bado yani na kazi kubwa sana ya kufanya. Yani kiasi kwamba hichi kinachozungumziwa na mimi nikiangalia hivi ligi ilivyo nahisi bado kabisa hata hatujafikia kiwango kile ambacho kinatakiwa kuzungumzwa hivi.
CHOBWEDO, wakati jana mchezo unaendelea, performance yako pia iliwafurahisha mashabiki wa Simba. Kuna wakati walikuwa wanalimba jina lako. Wewe kama mchezaji ulikuwa unapata picha gani katika akili yako?
Kiukweli nimejisikia vizuri. Unajua unapocheza na timu kubwa kama hizi, kile unachokionyesha wanakuwa wamekiheshimu, wamekipokea vizuri. Kwa hiyo pia ni jambo zuri. Kwa hiyo nashukuru kiukweli. Mimi yani sina kikubwa sana cha kusema zaidi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi nilichokionyesha basi.
Ulimsikia Ahmed Ally, msemaji wa Simba?
Asubuhi ndo nimeingia ingia mtandaoni, nimesikia sikia hizi taarifa. Kiukweli nimeona, nimeziona kiukweli.
Tutarajie muendelezo sasa kutoka kwa CHOBWEDO.
Mwendelezo wangu ni ule ule. Yaani ukiangalia mechi nyingi za nyuma tunazocheza kiukweli CHOBWEDO ni yule yule, hajabadilika. Sema tu kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambazo zinaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo mtu akikuona ndo anaona kwamba huyu ndo yuko hivi. Kiukweli mimi niko vile vile. Ya ndo mechi zangu nazocheza mechi zote, yani ukibahatika kuangalia mechi zote mimi ndo nacheza hivyo.
CHOBWEDO, kwa wachezaji wa kigeni, mchezaji gani hasa ambao unamtazama unaona kwamba ana kitu ambacho pia na wewe kinaweza kukuongezea wanaocheza ligi ya ndani hapa?
Kiukweli yani kwenye ligi yetu na wachezaji wengi bora sana. Yani nisiwe muongo, yani nawaheshimu kila mchezaji. Kwa hiyo wachezaji wengi ni wazuri. Kwa hiyo mtu anapofanya vizuri pia kuna mazuri unayachukua, pia unazidi na wewe kuyafanyia kazi ili uweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi namheshimu kwa wachezaji wote wanaocheza ligi, ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo najifunza pia.